Na rasi mtakuwa mmefika na kamati ya ulinzi na usalama mmefika, tunawashukuru sana. Mimi nilikuwa kwanza kufika siku ile pale, DC wangu alikuwa ameenda likizo kidogo, nikampigia simu na yeye aliporudi naye alifika. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hajafika kwenye barabara ile. Lakini mimi kama mbunge wa jimbo la Songwe, kitu kinachonisikitisha, sijajua sasa ni kulaumu wewe mwenyekiti au ni mlaumu TANROADS, lakini kwa vile ndio mwenyekiti wa kikao, basi mimi nielekeze lawama kwako. Mwenyekiti, katika hali ya kawaida tulipoenda bungeni, Mheshimiwa Spika atakuwa shahidi, nilisimama kwa Mheshimiwa Ndugai kwamba naomba niahirishe bunge, naomba niahirishe bunge tujadili serikali inataka kufanya nini na inatuambia nini kutekeleza barabara ile ya pale Kanga. Lakini nikashauriwa kwamba wanasema kuna dharura na jambo la dharura sana na nini. Mimi nikasema kwa jimbo la Songwe hii ni dharura sana sana, kwa sababu wananchi wanaotoka Mgwala, Kapalala, Bua, Mkwajuni, huku bondeni kote huku, manake mpaka waende Mkwajuni alafu wapite Saza, Tambela, Makongolosi, Chunya ndio waje Mbeya. Wakifika Mbeya kama wanakuja kwako mkuu wa mkoa, ndio watoke Mbeya tena waje mpaka Mbalizi, alafu waje huku mkoani na kurudi hivyo hivyo. Ni shida kubwa sana. Katika hali ya kawaida mimi kama mbunge najisikia vibaya. Yaani unajua kuna aibu, unajua unapokuwa mbunge, mheshimiwa mwenyekiti, unapotembea hivi watu waseme kuna vitu vinafanyika. Sema vipo, barabara zinatengenezwa, shule watoto wanafunzi. Yaani unaona ndio ubunge wako unafaa. Thamani valuation ya ubunge ni pale wananchi wanapoona hawana shida. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, simu imejaa message ni matusi tu. Mimi natukanwa na ni ngumu kutukana wewe kwa sababu wanajua wewe sio mteule wao, mchaguliwa wao. Wala hawawezi kumtukana mwenyekiti. Wanatukana sana sana CCM akina Mkola hawa na kina dada Messi pale. Na huyu bwana kwa sababu ni mchaguliwa na mimi. Mkurugenzi hawezi kutukana kwenye message kwenye barabara hii. Mkuu wa wilaya naye wanamgusa kwa sababu naye ndio ni kama ndio rais wao pale. Lakini hasa mimi ni matusi. Silali usingizi juu ya barabara ya Kanga. Naona taibu kwenda jimboni kabisa. Unaenda kufanya nini sasa? Yaani wewe ni mbunge wa nini? Huna thamani, yaani wewe ni mkia tu. Lakini nashukuru sana nilipoongea na yule bwana wa TANROADS, it was January, tukakaa na watu wa shamba, mheshimiwa mkuu wa mkoa alinipigia simu na ukafurahi sana tulifanya. Shamba wametusaidia sana, leta magari, barabara pale na nini, lakini haitoshi tu kwamba mheshimiwa mwenyekiti, serikali ya mkoa TANROADS hawa wenye hela nyingi tu zinazobaki za dharura zile, hawezi kweli kutafuta kontena nne. Yaani mnashindwa kutafuta kontena nne ambazo zimeharibika mitaani huko Tunduma huko, si wapi Mbeya huko, kweli tukajaza pale ili watu wapite. Jamani, mheshimiwa mwenyekiti, leo barabara ikiharibika hapo hapo tu Mbozi hapo Mlowo tu hapo, TANROADS hawataamka kule kufanya jambo lote la ajabu mpaka barabara ipite. Barabara za Tunduma mimi kila siku naona zinaharibika, watu hawapiti, unakuta TANROADS wote wako pale, serikali yote iko pale inashinda ili magari ya Tunduma yapite. Leo Songwe kuna nini? Wananchi wa Songwe, yaani hatuwezi kujaliwa kiasi hicho, miezi miwili na barabara ipitike, tuanze kusemea bungeni mule. Mheshimiwa mwenyekiti, tu tuanze kumpigia Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba Songwe hakupitiki. Atasema mkuu wa mkoa mbona yupo? Maana atasema hivyo, atasema mkuu wa wilaya yupo, mkuu wa mkoa yupo, TANROADS wanafanya nini? Sasa mimi sitaki nikuingize. Mheshimiwa mwenyekiti, haiwezekani katika hali ya kawaida kuto kutengeneza barabara ya Kanga.
Sema labda mwenyekiti, mimi huwa napenda kikao changu kijue. Tunaweza kuwa tunazungumza maneno mengi, lakini twende kwenye uhalisia kutokana na ile barabara. Kwanza tukushukuru sana kwa jitihada ambazo umekuwa ukizichukua kwa kweli. Umefanya jitihada kubwa, na juzi pale kulikuwa wamefungwa barabara, umesema watu wajisaidie kwa njia hizo ndogo ndogo wapite. Lakini mimi mwenyekiti, ile barabara imeshaua mwalimu wetu. Kafa mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mwagala, alikuwa anavuka na ulituma kikosi cha uokoaji. Unajua kama mwenyekiti mkuu wetu wa wilaya. Hivi mwenyekiti, serikali ya CCM imefika kwambi na watelekeza wananchi wake wanakufa kwenye maji? Ndio ukweli. Maneno sio mazuri kusema kwenye kikao, lakini ndio uhalisia. Anavyosema bwana, kwa sababu ya akae kule jimboni. Tena sasa hivi usiende mwenyekiti, ushauri usiende bwana. Hali ni mbaya. Alikuwa bungeni wakati matatizo yamekuja pale, akaweka mikakati akaenda jimboni na akaenda bungeni. Watu wanasema yani kura yetu haijapoa, wanatutelekeza mbunge akina Sambila na CCM yao. Ndio maneno wanaosema kule, wanatukana maneno mabaya sana. Mwenyekiti, amekufa mwalimu wetu, tumepata pengo la mtaalamu wetu. Ni jambo tu la kukaa na kuamua.
Ngumu, tuna hali mbaya, hali ni mbaya kabisa. Hebu mwenyekiti na kikao chako waagizeni watu watano wafanye jitihada. Hatuwezi kushindwa kwa serikali ya CCM hii, hatuwezi kushindwa, ila jitihada zinakwenda taratibu. Maisha ya watu hayasubiri, maisha ya watu yanakwenda. Watu pale wana shughuli zao za kiuchumi, wana shughuli zao za kiserikali. Hivi sasa hivi tuna kituo cha afya pale Mbuyuni, ulikuja ukakiona na ukaagiza kikasimamiwa vizuri. Mgonjwa akishindikana lazima tumpeleke kwenye hospitali ya wilaya. Tunampitisha wapi? Lazima tumpitishe kwanza Mbeya, afike Mbalizi, akapande mjini, aende Isanga, aende Chalangwa, aende Chunya. Hivi kweli huyo mgonjwa bado anatusubiri? Hali ni mbaya, mheshimiwa mwenyekiti. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama alivyosema mheshimiwa mbunge, TARURA watafute ujuzi, na hapo ndipo tunapopima uwezo wa watendaji wetu.
TANROADS
TANROADS, sorry, TANROADS watafute uwezekano wowote ile barabara ipitike kwa wakati.
azungumze, lakini kwa kweli ukiwa kiongozi uwe tayari kupokea yote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mrugu, mbunge wetu mzuri sana, mimi nayapokea, lakini wengine wanajua nini tumefanya kuhusu ile barabara, wengine wanajua. Tumehangaika sana na maneno mengi yamezungumzwa, lakini tunalipokea hili nalo kama viongozi, kama makamanda. It's okay. Karibu TANROADS.
Mwenyekiti, na mimi naungana na Mheshimiwa Mrugo kutokana na hali ya barabara ilivyo. Ni ukweli usiopingika, hali ni mbaya, na hata mimi niseme ukweli, Mheshimiwa mbunge, hata mimi mara nyingi nakosa usingizi kwa sababu ya ile barabara. Ni kweli mara ya kwanza ilipotokea tumeshirikiana sana na ofisi ya mkuu wa mkoa, tumeshirikiana sana na DC, tulikuwa tunashinda wote pale. Ofisi ya mkuu wa mkoa ikahangaika kuweza kupata makontena kwa sababu huwezi kujenga culvert pale wakati maji yamejaa. Kwa hiyo tukafikiria hiyo makontena sio teknolojia ambayo iko kwenye barabara, lakini tuliona ni kitu ambacho ukikiweka pale angalau kinaweza ukakiweka wakati maji yanapita. Tukapata kontena moja TRA kule Tunduma, tukasafirisha mpaka kule Mkwajuni kwa kuzungukia Chunya. Ile kontena tukalikata vipande viwili ili angalau tuweze kupata sehemu mbili za kuweka. Sasa wenzetu wa, lakini mengine tukachukua mawili kwa wenzetu wa China walituazima kwa sababu ni vitu temporary. Kwa hiyo yale ambayo tulichukua kwa China yenyewe tukayaweka pale. Na sababu ni kwamba lile container ukiliweka jinsi lilivyo halitaweza kupitisha uzito wa magari. Kwa hiyo unatakiwa kulifanyia reinforcement kwa kuweka machuma mengine kama my section na machaneli haya ili iweze kuwa imara, iweze kupitisha magari. Kwa hiyo yale ambayo yalikuwa tayari tukaviweka pale na barabara mawasiliano yakarudi. Yale mengine wenzetu wa Shanta wakaahidi kwamba pale wanakarakana wanaweza kutufanyia reinforcement kwa sababu mkuu wa mkoa aliwaomba. Lakini kwa bahati mbaya sana wale wenzetu kwa kweli ile kazi wamefanya polepole sana. Tulipoona wameenda polepole, tukawaambia, tukawasiliana na DC, tukamwambia mkuu, hao watu hebu watupe tu yale makontena sisi tufanye wenyewe. Lile moja kwa sababu walikuwa wameanza, wakasema ngoja tukamilishe, lile lingine tukalichukua. Kwa hiyo tukaweza kulifanyia kazi nje. Lakini hapo hatukuishia hapo. Tukatafuta kontena lingine tukapata Mbeya, nayo ikafanyiwa hiyo reinforcement. Kwa sasa hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo makontena matatu, yote yako pale sasa. Mengine yalikuwa pale Patamela kwenye yadi ya mkandarasi ambayo yote yameshafanyiwa reinforcement. Na katika mipango kazi yetu tumekubaliana kuanzia kesho tufanye utaratibu wa kupeleka yale makontena kwenda eneo la Kanga pale. Lakini sasa inabidi tuanze Mbala. Sina uhakika kama Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri na Mheshimiwa mbunge umeshajua kwamba pale Mbala nako maji yalikuja yakakata tena kabisa eneo kubwa. Kwa hiyo sasa hivi tunabidi tuanzie Mbala kufukia lile korongo lote ili yale makontena yaweze kupita kwenda kule kwenye tuta kati ya Mto Zira mpaka pale Kanga. Kwa hiyo niombe tu Mheshimiwa mbunge, Kwa kweli hatulali kwa sababu ya hili, sio mkuu wa mkoa, sio DC, wote kabisa nia yetu ni kuhakikisha ile barabara inapitika. Hakuna kiongozi yote unaweza ambao unatakiwa kuhudumia wananchi utafurahi wananchi wapate shida, na kwa kweli hatuna mpango huo. Lakini pia nikiri kwamba uwezo tunao, wala sio, hatuwezi kusema kwamba ni tatizo la fedha wala nini. Tumehangaika mpaka na naibu waziri kumwomba angalau kama kuna kontena mahali popote, lakini tuna uhakika tutakachofanya sasa hivi nafikiri kitatatua tatizo. Lakini Mheshimiwa Mbunge, nikuhakikishie kwamba kwa maana sasa ya matengenezo ya baadaye baada ya mvua kupungua, hiyo nayo tumeshatoa go ahead. Nitaomba sana tutashirikiana wadau wote pamoja na nyinyi wenyewe halmashauri, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, tukubaliane tuweke structure za namna gani pale ili angalau hata mafuriko yanapopita, maji yakipita vile yanaweza kupita hata kama barabara itafungwa kwa masaa kadhaa, lakini baadaye ikapitika kama inavyotokea pale Mkwajuni. Pale tumejenga ile box culvert moja, bado maji yanapita pembeni, lakini yanakaa kama lisani moja masaa mawili, magari yanaendelea kupita. Kwa hiyo naomba sana Mheshimiwa Mbunge, kwa kweli na sisi tunasikitika sana kwamba wananchi hawapati huduma, lakini ukweli ni hivyo kwamba tuko very serious kuhakikisha lile eneo linapitika na uwezo tunao, hakuna tatizo lolote. Lakini pia Mheshimiwa Mbunge, kama unafikiri kuna mahali tunaweza kupata container nyingine ili tuweze kuongeza sehemu za kupitisha maji, nalo tunalikaribisha hilo wazo ili tuweze kuhakikisha maeneo mengi yanaweza kupata maji. Lakini pia nafikiri Mheshimiwa Mbunge, wakati natoa taarifa naona kama ulikuwa umetoka hapa, barabara ya Galula na Mkuka nayo ilitusumbua sana, lakini ile tumesharekebisha sasa hivi inapitika. Na niliongelea hapa swala la matatizo ya mazingira, uharibifu wa mazingira ambao ndio unasababisha ile barabara ya Galula na Mkuka. Hakuna kitu kingine chochote. Kuna box culvert moja kule mbele kabisa, mbele ya Isaac ilijaa magogo, kwa hiyo maji yakakata huku na huku, na magogo yanaonekana kabisa yamekatwa na watu. Niliongea na diwani pale wa kata inaitwa nini ile, nimesahau kidogo, sio Magamba, kuna kata nyingine, naye kwa kweli akakiri kwamba wakati wa uandaaji wa mashamba watu wanafanya vitu alafu yale magogo wanatupa kwenye mto. Kwa naomba tu pia tushirikiane kuhakikisha kwamba hata kama ni kuandaa mashamba basi tusitupe kwenye mto ambao unakwenda kuziba alafu baadaye barabara inakatika.
Niombe kama kuna jambo lolote ambalo ni kikwazo, kwa sababu mambo ni mengi, basi taarifa zitolewe, tusisubiri vikao. Tunaposubiri vikao it's too late. Mwananchi anachotaka ni kutatuliwa kero. Kwa hiyo ni muhimu sana kukumbushana, kwa sababu mambo ni mengi. Mimi nikitoka hapo ofisini kwangu utakuta mafaili yako mengi, lakini utakuta sasa hivi nikitoka kuna kikao kingine. Kwa hiyo utakuta ili itatoka. Swala zima ni kukumbushana ili tuweze kufanya mambo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine nataka kusema, kunapokuwa na tatizo tusimwangalie mtu mmoja. Kila mtu ana role ya kuplay. Ikitokea leo hii kuna tatizo la njaa, kila mmoja tusimnyoshee mtu mmoja kidole. Kila mmoja ana nafasi yake ya kufanya kwenye jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu utatuzi wa matatizo ya wananchi sio ya mtu mmoja, na anaponyoshewa kidole mtu mmoja, mwingine anaweza kawa hajatambua kwamba na yeye ana wajibu wa kulitatua lile tatizo, na kuna wengine watafanya hiyo kazi kwa niaba ya watu wengine. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuthamini michango ya watu hata kama ni mdogo. Mimi nimefarijika bado ulivyopongezwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini niseme na niseme nimefunga, kuna mahali niliumia kwenye nafsi yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, daraja lile la kando ulivyofanya kazi, uliitisha kikao cha dharura cha mkuu tena weekend. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya pale pale likatokea swala la makontena. Ninafahamu mimi kama mtendaji wako shida uliyoipata jinsi ya kupambana na yale makontena, na swala la kontena liliibuka kwenye kile kikao. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikwenda kule sisi na wewe na kamati yako ya usalama, ulipambana sana mpaka sehemu nyingine ukawa unajiuliza unaenda kuomba makontena Mbeya, kila mahali unapiga simu. Niliposikia kama mkoa hujafanya kitu, nilistuka na kutetemeka. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilifarijika baada ya kwamba ulivyokuwa umepongezwa. Mkoa ulichukulia lile jambo kwa uzito mkubwa sana, na tulikwenda pale, na ndio maana watu wengine walikuwa wananyamaza. Kwa kweli tulifanya kazi, hata yule mwalimu aliyefariki Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ulikuwa safari ulituma, tukapeleka jeshi la zimamoto na uokoaji. Wananchi walifanya jitihada zao, lakini walishindwa kumjua yule mtu, walikwenda pale walisaidia, lakini kazi zile bado zinaendelea mpaka leo. Ama kweli una hekima na busara za hali ya juu. Mimi naomba nikupongeze sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu nilikuwa nalizungumza tuweke vizuri kwenye rekodi za kikao hizi, sababu wengine wanaweza wakaondoka wakajua mkoa hujafanya chochote. Si kweli. Mkoa umefanya kazi ya juu kubwa mno katika na unaendelea hata leo. Mkuu wa mkoa bado anatafuta makontena mengine. Tumezungumza na Shanta na watu wengine siku zile karibia tu pale hata Mtunda. Umefanya kazi kubwa pamoja na sisi watendaji wako, tunakupongeza, lakini hiyo ndio changamoto. Wewe ni kamanda, uendelee kupambana zaidi.
Kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Kama huna barabara au aina zozote zile za usafiri, basi maendeleo yatakuwa hamna. Ndio maana hiki kikao kimekuwa kirefu, kimezungumzwa kwa uchungu, kwa undani kabisa. Kwa kweli lengo letu wote ilikuwa kuwaletea maendeleo wananchi. Kwa kweli mimi niwapongeze sana kwa michango yote iliyotolewa. Yote yaliyozungumzwa ni halali. Kuna wananchi ambao saizi wanaumia, au tunasema tumepeleka makontena, tumepeleka nini, lakini bado hawasafiri, na sisi tupo na solution haijapatikana. Kwa hiyo bado tuna wajibu wa kufanya kitu juu ya wale wananchi. Kwa kweli na mimi hili nalibeba, nalipa uzito. Mheshimiwa Mlugu, tuko pamoja na wewe. Mwenyekiti, tuko pamoja na wewe. Hatutapambana usiku na mchana mpaka tuhakikishe mambo yale kule yanatengemaa. Na hata lile la Ngwala, yule mkurugenzi tukikutana naye saizi atakueleza mambo mengi ambayo tumeshaongea, mpaka tulitaka kucircuit break mambo